Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV, ikiwa ni siku chache baada ya kuchezwa mchezo wa awamu ya kwanza pale katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa, Young Africans dhidi ya USM Alger, na matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wa Young Africans baada ya kupigwa bao mbili, lakini wananchi wakajitahidi wao wakapiga bao moja. Na hapa tuko Mbezi sokoni, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, wao wanaonaje safari ikiwa kwenda sasa Algeria kuangalia itakuwaje, dakika 90 za kule zitaamua. Licha ya maneno mengi kuwakatia tamaa wananchi, lakini wananchi bado wana imani na Yanga yao, wana imani kabisa kwamba siku ya mchezo ambao unaenda kupigwa pale Algeria lazima Yanga afanye vizuri kama ambavyo amekuwa akiendelea kufanya vizuri katika viwanja vya ugenini. Na hapa tuko na mashabiki wafanyabiashara, lakini jezi bado wamevaa. Hii ni ashiria ya kwamba haijaisha mpaka iishe. Mambo, wanakufahamu kwa majina gani?
Poa. Naitwa Teddy John kutoka Mbezi.
Tazame pale bwana, wewe ni mfanyabiashara wa samaki kama tunavyoona, lakini bado na imani na Yanga yako.
Yaani na imani sana kabisa, na imani kubwa mno. Najua Yanga ikienda kule itafanya vizuri zaidi. Matokeo ya juzi japo yametupa mshtuko mkubwa, lakini bado tunaipenda Yanga kwa kiwango kikubwa sana.
Kuna watu bado wamekata imani bwana.
Yaani kwa upande wa Yanga hakuna aliyekata tamaa. Tunaendelea kuipenda Yanga, ndo kama hivi tuko hadharani, hatujifichi, hatujaacha kuvaa jezi, vitu ndo kama hivyo. Kwa hiyo tuna imani wakienda kule watafanya vizuri zaidi na matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Mama, unauonaje mchezo wa Algeria? Sio mgumu kwa upande wa Young Africans licha ya kuwa tayari wamesharuhusu bao mbili.
Kila kitu imani, kila kitu imani. Unaweza ukawa huku kama ilivyokuwa, lakini kule mambo yakawa mazuri tukapata ushindi. Kwa hiyo hii haitupi pressure kwa upande wetu, lakini ni changamoto tu za mpira. Kwenye mpira kuna kushinda, kuna kushindwa, lakini kwa upande wa Yanga kwa hatua tuliofikia ni hatua kubwa sana. Bado tunajipa moyo, bado tunaendelea kabisa na imani. Na imani kule mwisho tutafika kabisa. Na imani kombe tutachukua kabisa Afrika, kombe la shirikisho.
Wachambuzi wanasema kwamba biashara ya Young Africans ndio imeishia hapa. Wanaichambua chambua sana Yanga, wanakukela.
Hapana, wananikera tena, hawana imani. Nakwambia Yanga lazima ichukue ubingwa. Hakika nakwambia.
Watu wanaifananisha Yanga na andazi kwa sababu imepigwa eti nyumbani. Ni kweli Yanga ni kama andazi?
Ingekuwa ndazi singeweza kuandika historia ya Kiafrika. Imeandika historia ya juu sana, kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Yale ni maneno ya watu, pia hayatusumbui sana. Tunachokiangalia ni kukaza buti.
Yanga yako hiyo
Yanga yangu hiyo naipenda kabisa.
hiyo hiyo, hata wasemeje,
Hiyo yani hata waseme siwezi kutoka kabisa, naipenda vibaya mno.
Mwarabu avae kanzu avae vilemba huko huko,
Yani vyote vile, yani hata vijora, lakini bado tunaipenda Yanga.
akivaa vijora na kula ngapi Mwarabu akijichanganya kwenye vijora hapo hapo kwenye vijora tano, akivaa kanzu
5 5 5 6
zinapanda tu.
zinaenda tu ngazi kwa ngazi.
Ndio bana.
Tunaipenda sana Yanga.
Neno moja kwa viongozi ambao wanasafiri pamoja na timu na wachezaji ambao wanaondoka kama si leo basi kesho kwenda moja kwa moja kuandaa maandalizi ya kurudia fainali hii ya awamu ya pili pale katika uwanja wa Algeria.
Na neno moja kwa shabiki wa Yanga na kwa wacheza mpira na kwa viongozi, nawaambie wajipe matumaini, hakika tutaenda kufanya vizuri zaidi. Waache kukata tamaa kutokana na haya matokeo ya juzi hapa, isiwavunje moyo kabisa, wawe na imani, hakika tutashinda.
Unawaambiaje pia wale mashabiki ambao watabaki Tanzania wahakikishe kwamba hata kama wachezaji wakishangilia kule hawasikii, lakini moja ya support zao kubwa ni kuwasupport wachezaji kwenye mchezo wa awamu ya pili.
Nawaambie wajipe moyo tu, wasikate tamaa, tutaendelea kusonga mbele. Tuendelee kuipenda timu yetu, sio kwamba tuwe watu wa kujificha tukifika sehemu labda mimi jezi nitavua, hapana. Tuendelee kuweka kipaumbele kama wanavyokuambia Yanga mbele nyuma mwiko, na tunasonga mbele kweli.
Neno moja kwa Fiston Kalala Mayele, kiatu cha dhahabu kipo mikono salama zaidi.
Mwambie I love you sana, mwambie I love you sana. Atakipokea kabisa. Mwamba wetu ule tunamtegemea. Timu wakipanga mpira kwanza tunaanza kuangalia kwenye simu kikosi cha Yanga.
Ndio.
Mayele yupo, tukishajua yupo basi hatuna pressure.
Mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki.
Yani yuko vizuri, mwambie I love you so much.
Haya bwana. Watu wakiwa wanafurahia sasa. Hapo kwenye mdaka mishale siku hizi mpaka linadaka mabomu. Neno moja kwake.
Mwambie yani na yeye yuko vizuri, tunamwamini ni mwamba wa kweli kabisa.
Ndio. Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni.
Mwambie yuko mwa, yani wote mwa.
Wote mwa. Haya bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante, asante.
Haya, unawaambiaje pia mashabiki wa Young Africans hapa eneo lako la biashara bwana, wanakusikiliza hivi sasa kupitia Supa TV?
Hawa hapa wote hawa.
Waambie neno.
Wajipe moyo, tutaendelea kushinda.
Ndio. Huyu Yanga bingwa miaka mingapi huyu Yanga huyu?
Miaka mingi tumeanza kuchukua msimu uliopita.
Ndio.
Yaani itafika mwaka 1000. Simba wakae pembeni watulie kwanza. Ndio maana wanaishia kwenye robo tu, hawajaki kufikisha nusu.
Ndio.
Simba bwana, inakuweje wanunue unga robo tu kila siku na wakati familia ni kubwa?
Nikupe siri moja.
Ndio.
Una rangi kama Nasruddin Nabi.
Ndio ndugu yake kabisa.
Wewe ni ndugu yake? Bwana kweli. Haya, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante, asante.
Haya bwana.
Mnakula 4 4 4 bila.
Nani wewe?
USM mjipange.
Bwana. Haya bwana, nikwambie mtazamaji wa Super TV, hapa ni mashabiki wa Young Africans zikiwa ni hamasa kuelekea kwenye mchezo wa marudiano, mchezo ambao unaenda kupigwa pale Algeria, na timu ipo tayari kwa maandalizi ya safari kwenda kusafiri sasa kucheza mchezo wao wa awamu ya pili. Wananchi wanakuambia kule kuna bao 4. Sijakutana na mwananchi wote ambaye hana imani ya kupata matokeo ugenini. Japo kuna watu tayari wameshaikatia Young Africans tamaa, lakini sisi tunasema sawa, dakika 90 zitaamua. Je, ni kombe kwenda kulipokea pale Terminal 3 Airport ama tunaenda kupokea medani za kimataifa? Hichi ambacho wanakifanya Young Africans kinabaki kwenye vitabu vya kihistoria kuwa ni kumbukumbu ambayo haitafutwa karne na karne. Hii ni Super TV, tayari tuko hapa sokoni, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, wao wana yapi na utakwenda kuwasikia zaidi.